Wewe Natembeya alikuwa regional commissioner wa Rift Valley, alikuwa ana serve 14 counties.
Imagine. Kwa nini
14 counties.
Barasa yeye, Barasa amekuwa kitraka akiiba pesa.
Bunge power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Power. Jambo la kwanza.
Hey.
Kwanza ni onyo kali sana kwa gavana wa sasa wa Kakamega.
Umetupea propaganda bwana.
Naona ameanza kupewa wabunge wetu hapa ugali na matumbo, alafu wanakuja kwenye bunge hili wanaanza kumsifu.
Kitu kidogo.
Nyambia nyambia hapa tutamtoa hela.
Kwa hivyo nampa onyo kali sana gavana kuwa haki, wacha wabunge wakuwe impartial, wakuja hapo watoe maoni yako na watoe maoni yao ambayo ni ya kihakika.
Kabisa.
Hamna mtu hapa Kakamega ambaye anasema two term ya Barasa, hamna hata mmoja.
Hakuna.
Tulikubaliana kuwa tunataka kuona scorecard ya Barasa kwa miaka ambayo amepewa saini 3.5 years. Amefanya nini Kakamega?
Kuna.
Hapa penye tuko ni Muliro Gardens, uchafu kila mahali.
Inafanana aje?
Ukitoka kule nje naona ameanza kuweka tarmac, anapaka rangi kwenye barabara alafu anatuambia ni tarmac.
Anapaka rangi ya black.
Kwa hivyo mimi naambia wale ambao wanatoka kwenye Kakamega County kuwa lazima come 2027 ambayo ni next year tutafute kiongozi ambaye ataongoza hii county isonge mbele, mtu ambaye anajua maono ya Wakenya, maono ya watu ambao wanaishi magharibi na maono ya kupeleka nchi mbele.
Mchapakazi.
Najua wale wabunge ambao wanajifanya wanaunga Barasa mkono sasa, wanataka pesa yake tu, pesa ya kukampeni, lakini come 2027 ambayo ni next year hawatampigia kura hata mmoja. Yule ambaye ataonekana na Barasa come 2027 hatapigiwa kura na mtu yoyote. Na mimi naambia wale ambao wanasimama ubunge, UMCA, kama wewe ni MCA, chukua pesa sahi na uende kwake nyumbani, usionekane kwa kamera na Barasa, kwa sababu unapoteza kura ambazo ni za wananchi. Jambo langu la kwanza, kumekuwa na Central Committee meeting ya ODM na watu wakuu kwenye chama hicho hawakuonekana. Mmoja ni deputy party leader ambaye ni Osotsi, mwingine ni secretary general ambaye ni Sifuna, na walitueleza kuwa ilikuwa mkutano wa kufanya wa kujaribu kueleza mpangilio wa ODM ni upi. Alafu baada ya mkutano ambao wamepelekwa hoteli kubwa, wamekula per diem kubwa, hakuna kitu ya maana. Wametuletea makaratasi 5 zimeandikwa na font kubwa kubwa pale, hakuna kitu ya cha maana ambacho kimeandikwa pale. Na mimi wacha niwaambie wale ambao walihudhuria mkutano ule, ikiongozwa na octogenarian ambaye anajiita youth leader Oburu Odinga, hakuna agenda ambayo mtaifanya kama hakuna secretary general. Najua mkutano wa jana ulikuwa kuhakikisha kuwa mnamtuma Sifuna nyumbani, lakini mkashindwa kwa sababu mlisikia kule Nyeri mkiitwa wapumbavu, mkashangaa tunaitwa wapumbavu na tunatuma wengine nyumbani. Na Sifuna aliwaambia kwenye matanga ya Jirongo kuwa kuna washenzi na werevu kwenye chama cha ODM, na naona washenzi washaanza kujionyesha. Na Ruto ametukumbusha jana kuwa hawezi akawacha kura za Mlima Kenya na ajiunge na watu ambao ni wafisadi, watu ambao ni wapumbavu, na najua anamaanisha kina nani, wale ambao wanataka kuuza chama cha ODM na washajulikana na washabainika wazi.
Western Magharibi.
Na wacha niwaeleze hivi, nimeona kuna jamaa anajiita Eliud Owalo, hata UMP alishindwa kucampaign, anataka kuwa presidential candidate. Wacha niwaeleze hivi, hawa ni vikaragosi vya William Samoei Ruto. Yeye Eliud Owalo alikuwa anafanyia kazi Ruto, hajatueleza walikosana na Ruto wapi, ndivyo atoke kwenye serikali atueleze kuwa anataka kusimama presidential candidate. Kuna mwingine anajiita Moses Kuria, alitoka pia kwa serikali akatueleza yeye hataki kuwa chini ya Rais Ruto, anataka pia kwenda kupigania haki yake kule Mlima Kenya.
Ati ako na chama chake.
Lakini tumemwona kule Nyeri, yeye ndiye anakaribisha Mheshimiwa Rais Ruto. Wacha nieleze Wakenya hivi, Ruto anatumia the same script ambayo Moi alitumia 1992 at the advent of multipartyism. Moi walipotoa kile kipengele cha kuhakikisha kuwa wanakubali multipartyism in this country, Moi aliogopa kuwa atatoroshwa, atapelekwa nyumbani. Na in 1992 alijua kuwa angesimama na waende kwa free and fair election against Kibaki ambaye alikuwa kwenye DP.
KANU na DP. KANU ingeshindwa na DP ambayo ilikuwa inaongozwa na Mwai Kibaki. Akafanya nini? Akamtafuta jamaa fulani alikuwa anaitwa Kenneth Matiba kwenye chama cha Ford Asili, akamlazimisha asimame. Ukapata kura ambazo Kibaki angepata ukiongeza na zile zenye Matiba alipata, kama wangeka pamoja wangemshinda Moi, na Moi alienda nyumbani. That is the same game that William Samoei Ruto is playing. Eliud Owalo should not be voted in. Nobody should look at somebody like Eliud Owalo as a presidential candidate. Wacha simame MCA aanguke aende nyumbani. Pia tusimwangalie huyu Moses Kuria kama presidential candidate. Alikunywa pombe akashindwa kuwa governor kule Kiambu. Anataka kuwa presidential candidate aje waende nyumbani.
Wa wapi?
Jambo la mwisho hapa nyumbani, huyu jamaa anajiita Fernandes Fardosa, jamaa mfupi ambaye anafaa kuwa anaongoza county, lakini anaonekana nyuma.
Cardoso.
Lazima tuhakikishe kuwa before 2027 huyu jamaa anafaa kwenda nyumbani, kwa sababu tukimwachilia hivi hivi ameanza kupea watu pesa, na ni pesa yenu, si pesa yake.
Kolera.
Huyu jamaa ameiba tu pesa kule Ketraco, akakuja kwenye county ameendelea kuiba, na hata sijamwona na bibi wa pili.
Yake. Imelia.
Hata ukiiba pesa usitafute bibi wengine. Sasa unaiba pesa yote, haifanyi kitu yote.
Wewe unashindana mtu nyumbani.
Ongeza watoto au ongeza
Baraza alishaenda
Wewe
mabibi.
nyumbani.
nyamaza, wewe nyamaza.
Ongea na mtu mwingine mwenye ako kwa serikali.
Kama kazi ilishakushinda, kubali kuwa kazi imekushinda, na we need serious contestants in the
Baraza already ako nyumbani.
Bana bana.
coming gubernatorial election in Kakamega County. Kuna huyu mama anajiita naye Elsie. Elsie, ukiwacha tu pombe ambayo inapikwa kwenye nini, kwenye nyungu, unaweza ukakuwa women rep tena, lakini wachana na ugavana, hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Wala kanendo paranyoka nyumba.
Kuna huyu jamaa anajiita Khalwale. Khalwale, tunakupenda, tumekupigia kura kama senator mara mbili, lakini hapo kwa ugavana hata wewe mwenyewe unajua hautapewa. Kubali kuwa tuachie kijana ambaye anajiweza hii county, ambaye anaweza kuwa governor, ambaye ni senator wa sasa, sio senator wa sasa, senator ambaye alikuwepo, Cleophas Wakhungu Malala.
Leo. Malala.
Kama tunataka hii Kenya Kakamega iendelee mbele, Cleophas Wakhungu Malala adeclare, na asipo declare we shall declare him.
Mchapa kazi. Achukue ugavana.
We are making it a mandatory, like tunampa ultimatum, lazima adeclare.
By force.
Asipo declare, sisi tutahakikisha kuwa amekuwa governor, apende asipende.
Asipende.
Jambo la mwisho, kule Uganda mnafanya election on 15, which is just Thursday this week.
That's it.
Najua bado mtapitisha Museveni. Tukiza Besigye na ule jamaa mwingine wa nini wa kuimba. Endeleeni kuimba, let us hope come the next election this guy natural law will have taken its course so that we get a true transformation in the Republic of Uganda.
Bobi Wine.
Because for Kenya to grow, Uganda must grow, and for Uganda to grow, Tanzania must grow, and each and every country in East Africa must grow.
Tanzania
Jambo la mwisho sasa la kumalizia, kuna kijana ambaye amekuja Kenya anaitwa IShowSpeed na ametuonyesha kuwa kuna uwezo wa kupata pesa na kupata hela kwenye mtandao. Kwa hivyo to my fellow youth, the Gen Zs, the millennials and each and every person mwenye anatafuta kazi, usiangalie tu kwenye zile ofisi pekee, pia kwenye mtandao. He has shown that you can rise from nothing to something. Let us also support our own. The same way tulimpa more than 9 million views within 24 hours. Let us also support our own artists. Let us also support our own musicians. Let us also support our own content creators. Tusiache Azziad pale tunamsengenya, Mungai Eve na Trevor wa makosa kidogo tunawasengenya. Let us support each and every person in this country because they can also be IShowSpeed come in this generation and also in the next. Thank you very much.